Hapana baba, sasa hayo mambo ni ya muda sana, achana nayo. Sisi tuangalie ambayo ya sasa hivi. Acha kwanza mimi niongee na mfalme, kwa sababu nina mambo mengi sana ya kuongea naye leo. Haya, ngoja nichukue muda kidogo na mfalme wangu. Mtukufu mfalme, niko tayari kuwa askari wako wa kwanza kukuamini, kukutumikia kwa kila kitu ambacho nakitaka kwa sasa hivi. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Sasa nataka nikutume kazi ya kwanza ukiwa wewe kama askari wangu. Sawa, naomba uende kwa Zaituni, kwa sababu nimesikia amemuuliza maswali magumu sana Chifu Buganda. Kwa hiyo natumai tu atamfanyia kitu kibaya. Bila shaka nitaenda mpaka kwa Zaituni, nitamchukua na nitamleta hapa, lakini nahitaji mavazi ya uaskari ili nijulikane kwamba mimi natokea sehemu fulani. Mavazi? Eti baba, mavazi ya uaskari tunayatolea wapi? Nilijua siku moja ufalume utarudi katika upande wetu. Yale mavazi waliokuwa wanavaa baba yangu mimi na askari wake wote, nilichukua vazi moja nikalihifadhi. Kwa hiyo nikaenda nikalichongesha tena kama lile, lakini hilo lina ubora mkubwa. Kwa hiyo atavaa. Kuhusu mavazi ya uaskari asiwaze. Afadhali umerudi tena, natumai utanipa ujumbe mzuri kabisa. Hebu niambie, je, nimepata nafasi ya kutoka ama nitaendelea kubaki hapa? Yaani na ujumbe mzuri, sijui wewe utaonaje, ila chifu amekupa ofa ya kuwa askari wa hapa kwenye kasri lake, na amesema atakuwa anakupa pesa nyingi sana, kwa sababu hiyo nafasi ambayo unachukua wewe, kuna askari alikuwepo anaitwa Afande Mabuti, sasa kajiuzulu, eh? Kwa hiyo nafasi hiyo hamna mwingine, kwa hiyo anakuomba wewe uwe askari wake katika hii ngome. Hivi mimi ninaota au niko serious? Toka lini kaka jambazi akawa askari? Jina langu litakuwaje? Kwa mfano, kaka jambazi afande au afande jambazi? He. Nitaitwaje itwaje? Kuhusu jina lako sisi hatutajali, bali tutajali kuhusu utendaji wako wa kazi. Mama we, mama we, jamani we, eyeye, jamani we. Yaani nimefurahi kiasi ambacho sijui nikupe nini we askari. Kumbe ngoja ngoja, ina subira mvuta heri. Subira ya mvuta heri. Kumbe subira ya mvuta heri ndo hii ya leo. Kwa maelezo hayo kwamba ilitokea fujo katika uwanja wa shughuli, angalia wasije wakakustukia, na mpango wetu ukaishia njiani. Jaribu kuwa makini. Hapana, hawawezi kunistukia.